Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Ni rahisi kusema ninampenda Yesu, ni rahisi mno kusema hivyo. Lakini je, ni kweli moyo wako unampenda Yesu? Ni kweli maisha yako yanampenda Yesu? Moyo wako umejiachilia mbele za Bwana? Moyo wako umekuja kumwabudu Yesu kweli? Au kwa sababu kadha wa kadha ndio maana uko mahali hapa? Yule aliyekuja kumwabudu Yesu mahali hapa, moyo wake ameufungua, ameuachilia. Yule aliyekuja kumwabudu Mungu, moyo wake ameuachilia, moyo wake ameuacha wazi ili Yesu ajaze vitu vyake ambavyo Yesu anataka vijaze ndani yake. Kama hivi, ambaye moyo wake unampenda Mungu, hajalishi anakutana na nini mbele yake, hajalishi anakutana na jambo gani nyuma yake ama pembeni yake, anayempenda Mungu anasimama katika hali ya kumpenda Mungu, maana anampenda Mungu. Na ninataka kuja kuabudu Mungu, moyo wako uje ukiwa wazi ili Mungu atembee. Tunahitaji watu watendewe sasa. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Nataka tusome Matendo. Matendo sura ya 16 mstari wa 19. Mtu mmoja anisomee Matendo sura ya 16 mstari wa 19 na 20 na 21. Karibu.
Zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
Wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni
wakawakokota mpaka sokoni
mbele ya wakuu wa mji,
mbele ya wakuu wa mji,
wakawachukua kwa
wakawachukua,
makaadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
wakasema, ndiyo, ndiyo,
Mstari wa 21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
ndiyo, ndiyo,
Mstari wa 22. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makaadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu,
Wakawavua nguo zao kwa nguvu,
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Wapigwe